Hivyo hivyo nilivyosema. Nachotaka naomba nitumie hela yangu. Sasa hivi tu nakata simu, naomba muamala uingie.
Hajira. Kuna kitu unanificha. Kuna kitu unanificha eh? Twende huko. Twende kwa huko. Hajira. Hebu niambie ukweli. Nyumba gani uliyouza?
Ile ambayo tulikuwa tunakaa.
Wewe Hajira. Nyumba ile ndio umeuza? Umeuza shilingi ngapi?
Nimeuza milioni 50.
Mungu. Milioni 50? Hajira. Milioni 50. Nyumba ile na thamani ya shilingi milioni 50. Mungu wangu. Na rafiki yako alikuwa unamdai pesa ya nini?
Hiyo hiyo ya nyumba nilivyouza ilitumwa kwenye akaunti yake.
Mungu wangu. Hajira. Wewe. Pesa imetoka kwenye akaunti ya nani? Ya rafiki yako? Sasa tokea juzi ile ulivyofika jana hujaniambia, si ndio eh? Kwa hiyo ile nyumba umegawa kwa sababu wewe unasema umeuza, lakini hapo ulipo hela huna, yuko nao rafiki yako, si ndio? Hivi kweli wewe ili bichwa ili au udongo huu jamani? Kwa nini usiniambie tokea siku ile? La, ijapokuwa hata nisingekusaidia chochote, manake mpaka hapo mtu anashikilia hela, wewe rafiki. Alafu sasa ulichokifanya umenidanganya mimi kwamba mtoto yuko na rafiki yako kwa sababu shule zimefungwa, hazijafungwa. Kumbe unaongea na rafiki yako kwamba yuko kijijini na mwanao. We Hajira, hivi kweli mimi ndo nimezaa ududu namna hiyo jamani? Eh? Mungu wangu, mwanangu umeumbuka. Umeumbuka. Alafu kuna vitu vingine unanificha. Nilitegemea hata ile jana ungeniambia. Mpaka leo na kufuma kule unaongea mambo mengine ambayo ni asili vile vile, si ndio? Wakati huo huo Mponje alinipigia simu kuhusu matatizo yenu kwamba Shadia sio mtoto wake. Cha kwanza, Shadia babake ni nani? Nani babake na Shadia? Wewe! Oh, Mungu wangu. Nani babake Shadia? Ajira. Nani babake Shadia? Utaniambia nani babake Shadia? Unaweza ukaniambia nani babake Shadia? Eh? Mimi nadhalilika mle ndani ya ile nyumba. Nadhalilika mle ndani ya nyumba. Nani babake Shadia? Na kwa nini usiniambie? Aibu.
Aibu mwanangu. Ikisha unaona lazi sasa za mponje, unakuja unauza na nyumba. Afu hela unaenda kumkabidhi rafiki. Aya. Unampa rafiki hela, umeuza nyumba. Hela umeuza nyumba unampa rafiki. Ajira. Si ndio ulikimbia hapa mjini kijijini? Mara mwisho ulikimbia kijijini. Mwanangu, unauza nyumba, unampa rafiki pesa. Hajira. Hajira. Hivi kweli mimi nimezaa matope? Hajira, tokea mwanzo kila ninachokufundisha, kila ninachokuelekeza, hebu angalia sasa. Aibu gani hata kama unarudi hapa kijijini? Majirani tunawaambiaje? Ajira. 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 Unamlaje Shadia? Ah, Mungu wangu.
Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami na chakula.
Vipi mpenzi wangu, nimekutafuta huko chumbani, sebuleni sikuoni. Vipi? Umekuja umejituliza hapa.
Nimeamua tu nikae mwenyewe, si unajua kuna muda mtu unahitaji uwe peke yako, kuna mambo utafakari.
Mambo gani tena?
Nilikuwa nawaza ile nyumba pale, baada ya kufanya marekebisho, tuhamie kule au tuendelee tu kukaa kule hapa hapa afu kule nipangishe?
Utakavyoona wewe. Ila hapa ni pazuri pia.
Okay.
Napapenda. Nilikuwa nataka nikwambie hivi, kesho inabidi niende kwa mamangu mdogo. Kama vipi twende wote ili tukaweke mambo sawa kuhusu ndoa inaendaje, yani tununue hiki hiki ambavyo vitu ambavyo havijakaa sawa tukaweke sawa.
Ah, Mage kwa mamako mdogo, kesho ungeenda mwenyewe. Sababu kesho nina ratiba nyingi. Sawa eh? Wewe nenda mwenyewe, ongea naye, jipangeni upande wenu kuhusu swala la harusi. Mimi kwa upande wangu huku nitamaliza. Nadhani wiki ijayo itabidi ukaanze kukaa kule ili mimi si nikija kukuona kuja kukuchukulia kule.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Wewe ukaongee naye mkapange hivyo. Ukirudi jioni utanipa mrejesho, alafu tuangalie wiki ijayo ukakae kule nikakuchukulia tukua.
Sawa.
Harusi tunayo tuna.
Harusi tunayo.
Njoo.
We mahaba niue, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie nikumbate. Hey, hey.
Mama, mimi ndo nakuaga hivyo. Narudi zangu mjini.
Ah, sawa. Mimi nakutakia kila la heri, uende salama.
Asante mama.
Hajira, una uhakika ukienda huko pesa utarudi nazo?
Ziko sehemu salama mama.
Milioni 50. Uje nazo hizo pesa. Kwa sababu ukija na hizo pesa utanunua hata hapa hapa kijijini kiwanja. Alafu tutajenga hata nyumba ya bei rahisi, sawa? Umenielewa eh?
Ndio, nimekuelewa.
Lakini vile vile uje na mjukuu wangu Shadia ukirudi, sawa?
Nitajitahidi mama. Sasa nitakujaje huku bila mjukuu wako na ushamtaka?
Uje naye. Lakini unavyokwenda usichelewe. Mimi nakutakia kila la heri.
Ah, asante mama.
Ende salama.
Naomba baraka zako mama.
Kila la heri.
Ah.
Hey, hey.
Bashadia. Bashadia. Nina matatizo, naomba unisaidie.
Mimi matatizo yako yanihusu Mashadia. Naomba uondoke.
Shadia, naomba unisaidie.
Matatizo yako yanihusu, sina msaada wowote na wewe. Mimi na wewe tushamalizana. Naomba uondoke.
Shadia, ile nyumba, ile hela ya nyumba ipo kwenye akaunti ya mtu. Sasa kila nikimpigia apokee simu yangu.
Sasa upumbavu wako mimi inanihusu nini? Pesa yako wewe kuweka kwenye akaunti ya mtu mimi inanihusu nini? Kama wewe ulichukua hiyo pesa ukaweka kwenye akaunti ya mtu, mimi naweza kujua wewe na yeye mna makubaliano gani? Eh? Mimi naweza kujua wewe na yeye mna uhusiano gani mpaka wewe hela yote ile ukaweka kwenye akaunti yake? Wewe vipi bwana?
Bashadia, sio hicho tu, yuko na mtoto
Unasemaje?
katoroka na Shadia.
Yaani huyo mtu ambaye ametoroka na hela zako vile vile ametoroka na mtoto
Ndio.
Shadia. Lakini hata mtoto naye anihusu. Unaweza ukaenda tu kwa babake. Sawa? Nenda kampe hizo taarifa babake amsaidie. Mimi na familia yako sitaki kujihusisha na lolote, unaweza ukaenda.
Shadia, nakuomba.
No, siwezi kukusaidia. Mfuate babake Shadia amsaidie mtoto. Unaweza ukaenda. Wewe mambo yenu malizeni wenyewe.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Sasa nitamaliza hiyo.
Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Alafu Mage, ili geti huwa unafungwa.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Watu wanaingia ingia ajabu.
Unaweza.
Yahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila
Unacheka mazuri.
Sasa mimi nifanyaje? Ninune?
Ukitaniwa wewe hapa unanuna. Ila wewe kutania wenzio ndo namba moja.
Sasa utani mwingine unauma bwana.
Wewe utasemaje mimi handsome? Mimi utani siutaki.
Wewe handsome.
Na huo sio ukweli.
Wewe sio handsome.
Mimi sitaki utani wa uongo.
Kwa hiyo wewe sio handsome.
Ndio nakwambia wewe ukitaniwa hapo unakasirika.
Haya baba.
Kazi kutania wenzio tu.
Basi wewe mbaya kama nani? Kama nyani. Hapo sumelizika. Mbaya kama nyani. Nikwambia handsome utaki. Mbaya kama nyani.
Ana Mage unapenda kunitania mimi. Nikikutania hapo unavimba, unanuna, mashavu kama mimba ya panya.
Utani wako unauma bwana. Alafu umesema kama mimba ya nini?
Ya panya.
Kwa mimi mimba yangu ya panya.
Ah, yai mashavu kinuna.
Shavu mtu dogo.
Sasa wewe umenitania ameniuma kwa sababu utani wako bwana leo mimi umeniuma. Lakini wewe ungekutania ndio unanuna hapa siku nzima. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba nani ni mwanaume ndani ya hii nyumba. Nenda ndani kaniletee maji chapu.
Mpenzi wangu, wewe maji si umeacha wewe mwenyewe ndani.
Kwa unabishana na mimi? Unabishana na mimi mume wako? Nenda ndani kaniletee maji. Nitume wewe kama una ndevu. Mma, nataka mma.
Sawa.
Yeye kanitania utani umeuma na mtuma.
Haki za binadamu akija hapa nitanimuonea.
Haina shida, mimi nakuletea tu.
Kumbe maji yenyewe ndio haya yalikuwa pale juu, haya lete.
Ulijua unanikomesha? Nimekula kwako.
Manake wa siku hizi bwana. Mtu anakwambia umetuma ya kutolea lakini siendi.
Siji.
Nimetuma ya kutolea afu usije.
Siji.
Hata kama una kiu unakunywa tu yaishe.
Wewe ulivyonituma hivyo wakati maji umeacha ndani.
Ah, see. Vipi lakini hali yako?
Pa.
Naona. Sasa jana kutokana na hali yako kuna kitu sijakwambia.
Kitu gani?
Mashadi alikuja hapa jioni.
Alifuata nini?
Kaja hapa anaomba nimsaidie.
Msaidie nini tena?
Anasema kwamba wakati anaiuza ile nyumba, hela aliweka kwenye akaunti ya shoga yake. Huyo shoga yake sasa hivi apokei sijui simu, sijui apatikani, message sijui ajibu. Kwa hiyo nimsaidie tuangalie namna gani anaweza kupatikana huyo mtu, pesa yake irudi.
Sasa mpenzi wangu, si ujinga wake mwenyewe. Si tumsaidie kwa lipi hapo? Sasa aliamua mwenyewe maamuzi yake, alitushirikisha.
Ya, na mimi kama hivyo nilivyokuambia, mimi Mashadi sitaki chochote kutoka kwake.
Ya, uko sahihi.
Baya zaidi, heti yani Mashadi akili zake bwana. Huyo shoga yake hela kaeka kwenye akaunti yake, kampa na Shadi aondoke naye kijijini, sijui wapi, sijamuelewa.
La haji la hana akili mpenzi wangu. Huyu hana akili. Hivi unawezaje kumpa mtoto mtu aondoke naye ambaye yani mmekutana tu kimjini mjini?
Ndo hapo hapa sasa hivi ananiomba mimi tena ndo nimsaidie.
Ndio hapo mpenzi wangu, kwanza tuachane. Tukianza kujiingiza hapa masuala sijui ya mtoto, ndoa yetu pia tena itagailishwa.
Mimi sasa hivi sina mpango wa kurudi nyuma, tuailishe ndoa, kwa sababu wewe mwenyewe uliniambia, Ajira alikwambia kipindi kile, oh sijui mkifunga ndoa tumuite ushuzi. Kwa hiyo naitwa chokochoko tena tuailishe. Mimi sitaki chochote sasa hivi. Nawaza jambo moja ni nini? Ndoa tu.
Sawa. Kumbuka tumbo nalo linakuwa. Kwa hiyo hapa tufanye ndoa haraka haraka.
Dana ili tumbo mage sijalielewa inakuwa haraka kama mimba ya mbuzi.
Kwa hiyo tumbo langu mimba mbuzi.
Sasa utani.
Ah, sawa. Sawa.
Okay, tuachane na hizi mudi mbaya mbaya, tucheze zetu mapera. Mapera, mapera.
Hey, hey.
Ah. Ifensi hapa inaniumiza kichwa hii. Nadhani nataka kama nikimpangishia mtu hapa kwa kumepanda juu moja kwa moja tu.
Kweli. Wewe si ulisema utamwambia Kimaro? Shukuru niambia utamwambia Kimaro ataanzia kule chini.
Kimaro simtaki tena. Unajua unaweza ukakosa vitu vingi kwenye maisha yako ukikosa uaminifu.
Ni kweli.
Kimaro sio mwaminifu.
Kweli. Sababu angekuwa ni mtu mzuri toka mmeanza hii nyumba, toka mmeanza kuijenga, mpo pamoja mpaka mfika hapa. Alafu baadaye vitu vya siri kama hivi hawezi kukwambia, sio mtu mzuri. Takiwa yeye ndo awe sehemu kubwa ya kukubeba sababu anajua siri ya nyumba yako.
Sasa bwana, ile issue ambayo uliniambia kuhusu Mashadia, kumbe ni kweli, kwa sababu Mama Shadia mwenyewe alikuja nyumbani. Kaja pale kaniambia kuhusiana na kile kitendo chake cha yeye hela zake kuweka kwa shoga yake. Mwisho wa siku ile shoga yake ndo kama hivyo, kama ulivyosema, sijui apokei, sijui apatikani hivyo. Kaja naomba msaada eti nimsaidie huyo mtu apatikane. Mimi kwa kweli sina cha kumsaidia yule mwanamke kwa sababu nimefika mwisho.
Sasa Mponji, mimi Kwa kuniita kuhusu swala la wewe kumsaidia Mama Shadia kuchukua hela, kurudisha hela zake. Kwangu mimi mimi kwangu sijua ni mtu wa imani sana. Kwa hiyo kibinadamu zaidi kwako wewe labda uingie kiubinadamu zaidi kwamba utamsaidiaje, kwa sababu mimi nikisema kama unaona una uwezo wa kumsaidia umsaidie, sababu yule alishawahi kuwa ana nafasi katika maisha yako kidogo, japo kuna mengi ambayo amekufanyia, ila kuna nafasi alikuwa nayo. Kwa hiyo angalia unaweza kumsaidia vipi.
Mimi kuhusiana na kumsaidia Mama Shadia, kama nilivyokuambia siku ile, hakitobadilika kitu, sitomsaidia. Na si hivyo tu kuhusiana na kwamba ameweka hela kwa shoga yake, shoga yake hapatikani. Kampa hadi mtoto aondoke naye sijui kijijini kwao wapi ambapo yeye hata hapajui. Hivi kwa akili ya kawaida unaweza kumpa mtoto wako aondoke na shoga yako kijijini kwao ambao hupajui, eti kisa sijui hutaki kubanabanwa na mtoto?
Yaani ina maana alimpa hela alafu kisha akampa na mtoto. Maana yake mtoto alikuwa yeye hataki kukaa naye.
Shadia yupo naye, aliondoka naye.
Kaondoka naye yule rafiki yake.
Ha?
Na hapa juu anapokaa.
Hapajui, apokei simu, ajibu message.
Wewe Mponji, acha masiara bwana. Ina maana Mama Shadia kwa akili zake anampa mtu mtoto ambaye hapajui anapokaa.
Hapajui, apokei simu, ajibu message kwa maelezo yake.
Hapa Mponji, kuhusu swala la hizi pesa mimi nafikiri alikuhusu. Ila swala la mtoto naona linakuhusu kwa asilimia kubwa sana. Ina maana unataka uniambie Mama Shadia ameshindwa kukuambia kabisa, kujua hata fununu zozote, kujua huyu mtoto yuko katika mazingira gani au huyu rafiki yake anaishi mazingira gani?
Yaani sielewi chochote, lakini kwa sasa mimi sina cha kumsaidia kwa sababu mtoto ana baba yake. Huku ni kupiga hatua mbili mbele alafu hatua 10 nyuma. Mimi nishaamua kumove on na maisha yangu. Sitaki chochote kujihusianisha kinachomhusu Mama Shadia na maisha yake. Kwa sababu yeye ni mama yake. Kama mama yake ajui uchungu wa mwanaye akamkabidhi mtu, mimi ni nani? Shadia na baba yake na damu nzito kuliko maji. Kwa mimi ndo nionekane na uchungu wa Shadia kuliko watu wote? Mimi sina hata huo uchungu sasa hivi. Mimi nilishasahau, muda unavyozidi kwenda ndo nasahau. Yaani mimi Shadia ni mtu tu kama mtu mwingine.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Dini yetu yenyewe inasema kitanda kizai alamu. Sio, unaelewa Mponji? Kumbuka yule mtoto mpaka hapa alipofikia leo. Sikiza Mponji, wewe ni mtu mzima sasa. Naomba unisikilize, mimi ni rafiki yako. Yule mtoto mpaka amefikia hapa, hamjui baba mwingine zaidi ya wewe. Na hata hivyo yule, mimi na wasiwasi hata akimuona yule baba, hana ile mudi ya kuwa na yule baba. Bado anafikiria kwamba wewe ni baba yake. Mponji, naomba umsaidie yule mtoto. Yule mtoto yule ni mtoto tu. Nyinyi ni watu wazima. Haya mambo ya kiutu uzima ya kwenu yaacheni. Hizo tofauti zenu mtajua na wenyewe. Ila muangalieni yule mtoto. Alafu nakuomba kitu Mponji. Mimi ukitaka tuendelee kuwa urafiki na wewe. Sitaki uje uniite tena kama utaweza kumsaidia Shadia. Bora hata ubwabwa tuukatishe. Mimi japo napenda sana ubwabwa. Ubwabwa tuukatishe, isherehe na Mage ife, tumtafute Shadia. Yule ni binadamu.
Baraka, siwezi kuahirisha ndoa na Mage nianze kumtafuta Shadia. Ndoa na Mage itaendelea pale pale. Sijui unanielewa? Siku zote unaletaga mada zako nzuri, lakini sasa hivi sasa naona kama unaenda kinyume na mimi, unataka kunitibua. Shadia mimi simsaidii. Sawa eh? Kama wewe inakuuma sana umsaidie wewe, kamtafute alipo. Mimi sio wao wamfanye chochote huko. Yeye mama yake ndo kaamua kumuuza, sijui kumtoa kafara amtoe. Mimi si hiyo si. Hebu tuachane na hizo mada. Labda tujadiliane na mvua imenyesha imebomoa fence huko. Hebu njoo uangalie.
Mpenchi, ukuta ndo una muhimu kuliko mtoto kweli?
Mimi kuhusu Shadia sitaki. Hebu twende uangalie huko.
Hey, hey.
Shem. Mponji yupo ndani?
Hayupo, katoka.
Mtoka. Hasa maji. Mimi na jambo nataka nikwambie rafiki yangu. Kuna mambo mawili ambayo Mponji ameniambia, lakini jambo moja limenifanya nije kwako sasa hivi. Mage, Mama Shadia alimpa mtu hela ambaye ndo alimpa rafiki yake. Yaani alivyompa yule rafiki yake hela, akampa na mtoto. Alafu isitoshe yule rafiki yake Mama Shadia hapajui anapokaa, ajui anapoishi, na kampa na mtoto. Sasa amemfuata mume wako Mponji akamwambia naomba amsaidie ili aweze kuzipata hizo hela, aweze kupata na huyo mtoto. Lakini Mponji amekataa, akanifuata kwangu kuomba ushauri, na mimi nikamshauri, bwana, ni heri uachane na hizo hela, umshauri umtafute Shadia. Amekataa. Mimi ndio maana nakufuata wewe umshauri Mponji aweze kutusaidia tumtafute huyo Shadia. Sio, umeelewa nani?
Sasa lakini mama Shadia si tu hatuko naye tena. Na isitoshe Shadia babake yupo.
Sawa Shemu. Mama Shadia huyo achana naye. Tuje turudi hapa kwa Shadia. Ina maana umuhimu wa Shadia wewe huoni kweli?
Naona
Sasa kama unaona umuhimu wa Shadia, kwani tusimsaidie Shadia? Hem, jaribu umchomboze chomboze nani Mponji. Swala la ndoa litulie kwanza. Tumtafute Shadia.
hapo Shem sijakuelewa. Kwa hiyo unamaanisha ndoa yangu igairishwe?
Shem, tumtafute Shadia. Mnisikilize. Unajua mimi napenda sana ubwabwa. Lakini mimi swala la ubwabwa sasa nikasema tuache. Ukiona mpaka nimefikia hapa, chukulia mfano Shemu. Tumekubaliana na ndoa. Tumefurahi. Tunakula pale ubwabwa, pale nyinyi mmefurahi mbele. Tunaangalia kidogo, tunasikiza watu wakiwa wanatangaza kwamba kuna mtoto ambaye amechinjwa, ambaye ndo Shadia. Unakumbuka vizuri sana siku moja ulikuwa unatoka pale, Shadia analia, mama, nampenda Mage. Umesahau hilo swala kweli Shem?
Sijamsahau, ila kumbuka Shadia na babake afu pia na mamake, na ndiye huyo huyo mamake kamtoa mtoto kwenda kwa rafiki yake. Mimi siwezi kugailisha masuala yangu ya harusi, yaani masuala yangu ya harusi yatakuwa pale pale. Kiukweli tumepitia magumu sana mpaka leo hii.
Hivi Shem, chukulia mfano. Tumekubaliana nalo hilo swala la Shadia na mamake, wapambane nalo wenyewe. Siku ya harusi tunakula ubwabwa, tunafurahi, tuna enjoy. Tunapata taarifa kwamba mtoto mmoja ambaye anaitwa Shadia amechinjwa chinjwa.
Shem, ishia hapo hapo basi.
Tuishie hapo hapo vipi wakati wewe umesema una huruma na mtoto wa mwenzio amekatwa katwa vipande? Utakula ubwabwa kwa raha kweli wewe?
Lakini Shem, mimi na mikosi gani? Kila siku ndoa yangu inagailishwa. Kila siku linatoka hili linaingia lile, linatoka hili linaingia hili. Kwani yani sielewi kwa sasa hivi, nahisi kuchanganyikiwa.
Shem, neno la Mungu linasema kama ukitenda vema utalipwa vema, na kama ukitenda vibaya utalipwa vibaya. Kwa hiyo wewe kama utamuonea huruma mtoto wa mwenzako ukamsaidia na akaonekana, naamini aswe Mungu na wewe atakusaidia tena, ndoa yako itapita pasipo pingamizi yoyote, na hata kizazi chako kitabarikiwa.
Shem, ila roho yangu inaniuma sana kila siku ndoa yangu kugailishwa. Ila nitaongea na Mponji tujue tunafanyaje kuhusu mtoto.
Safi sana. Huyu sasa ndo Mage ambaye namjua mimi, Mage mwenye huruma, Mage mwenye upendo, ndo huyu sasa aliyesema sawa, nitamwambia. Na naamini kabisa kwa vile ninavyoweza kukusifiaga kwamba wewe ni wife material, wewe ndo unapajua pa kumshika Mponji akatulia. Unaelewa eh? Mshike mshike bwana, tumpate Shadia. Yaani akipatikana Shadia tutakuwa na amani. Unaelewa Shemu eh? Sio uko na hayo kuna ndaka zako. Basi naamini utapata taarifa nzuri kesho eh?
Kipenzi, nisubiri basi.
Ah, umerudi? Nakuja chapu.
Hapana, subiri basi nikwambie kitu. Mpenzi wangu, naomba tuongee
Mage, tuongee nini? Mimi nataka niwahi.
kuhusu Shadia.
Amefanya nini?
Baraka kanifuata pale kasema kachukuliwa Shadia, haelewi kapelekwa wapi. Tafadhali nakuomba mpenzi wangu.
Sasa mimi sinayo, ndio nilikwambia. Nimekwambia mambo ya Mama Shadia achana nayo, si tulishaongea au nini tena?
Sawa, lakini yani hatujui mtoto yuko wapi.
Wewe kuhusu nini yule mtoto? Mama yake ndo kamkabidhisha kule kwa huyo mwanamke, sijui shoga yake. Wewe anakuuma nini? Sitaki. Sitaki. Siwezi kuahirisha mambo ya ndoa nianze kufocus tena. Mimi akili yangu sasa hivi ina focus kwenye ndoa tu.
Nakuomba mpenzi wangu, nakuomba tumsaidie yule mtoto.
Sitaki, sitaki. Na unataka unikere na wewe. Unabadilika kitu gani? Si tulishaongea mimi na wewe.
Hapana mpenzi wangu, naomba
Hebu niache, nimekwambia tulishaongea mimi na wewe. Wewe unajifanya Shadia anakula kitu gani? Mama yake mwenyewe ambaye amekaa tumboni kwake miezi 9 ndio kaenda kumkabidhi huyo mdada. Wewe anakuhusu nini Shadia? Acha ujinga. Unataka tugombane mambo mengine hapa. Nimekwambia sitaki taarifa zozote kuhusu Ajira na familia yake na mambo yake. Sitaki. Kwa nini unanilazimisha lakini? Kwa nini unaniuzi, unanitoa kwenye mudi zangu?
Samehe mpenzi wangu, naomba tumsaidie, nakuomba mpenzi wangu, nakuomba. Nakuomba tumsaidie yule mtoto.
Mage, hizi rola za huruma huruma ndio zimetufikisha hapa. Sio, umenielewa? Mimi sasa hivi sitaki kusikia kuhusiana na Mama Shadia, sijui nani, ndugu zake, maisha yake, yeye pote lea pote, watajua wenyewe.
No, no, no mpenzi wangu, tafadhali nakuomba.
Mage, unataka ugomvi sasa.
Pana, sitaki ugomvi, sitaki tugombane.
Unajua hali yako ilivyo.
Nakuomba, nakuomba mpenzi wangu, nakuomba.
Sikia, nenda ndani kwa pumzike. Nimesema mtoto mimi sitaki kutoa msaada wowote. Kwa sababu ana baba yake na mama yake. Sijui umenielewa?
Mpenzi wangu, ndio mimi mwenyewe naitaka, natamani leo kesho mpenzi wangu, lakini yule mtoto kwanza.
Sitaki, sitoi msaada wowote. Akili yangu sasa hivi inawaza jambo moja tu la ndoa. Siwezi kuahirisha ndoa tena nikaanza kumtafuta huyu mtoto. Ana baba yake, ana ndugu zake, ana mama yake. Na mama yake anajua mtoto alipokuwepo, sawa? Sitaki unisumbue. Please.
Mpenzi wangu, saizi kule kuna vitu, yani duniani kumeharibika sasa. Saizi wapo watu wanateka watoto, wanaumiza watoto, wanatoa figo. Tafadhali naomba tumsaidie.
Acha ujinga Mage na wewe. Wewe unajua katika hali yako unatafuta maugomvi yasiyokuwa na maana. Ana baba yake yule mtoto. Wewe una nini wewe?
Tafadhali.
Hebu nyanyuka kwanza, unajua hali yako, hebu nyanyuka kwanza. Hebu pole kwanza, nyanyuka. Please. Unajua hali yako sio ya kugombana na mimi. Sawa eh? Wewe una ujauzito. Hebu tuache, hebu niachie mimi. Niachie. Kuhusu Shadia achana naye. Sijui umenielewa?
Sawa mpenzi wangu, hivi ukija kusikia kwa kauli yako katakata mapanga mtoto unajisikiaje mpenzi wangu?
Sijui, nimesema siwezi kumsaidia Shadia, ana wazazi wake. Mimi naishi maisha yangu Mage.
Sawa, na
Ndio maana kwanza sitaki kuisikia. Sitaki kusikia kuhusiana na Shadia. Sitaki.
nakuomba.
Hebu tulia kwanza.
Haya, babako huyu hapo, ongea naye, mwambie aje akusaidie.
Nani?
Shadia.
Shadia. Shadia.
Shadia.
Shadia unasema? Shadia uko wapi? Anakuwa nani huyo Shadia? Shadia, nakuja. Halo. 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 Halo, Shadia, halo. Halo.
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.